Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Warha TV, na karibu tena katika kipindi chetu cha uchambuzi wa fedha, kipindi ambacho hukujia kila siku majira ya asubuhi. Mwongozaji wako ni mimi Mariam Ramazan. Na leo katika uchambuzi wetu wa fedha tutaangalia dola ya Marekani, yuani ya China, euro, shilingi ya Kenya, dirham ya United Arab Emirates, pound ya British, kwacha ya Malawi, kwacha ya Zambia na dinari ya Kuwait. Kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania, viwango vya ubadilishaji fedha kwa siku ya leo ni kama ifuatavyo. Dola ya Marekani, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni 2287, ikiwa bei ya uuzaji ni 2309.87. Yuani ya China, bei ya ununuzi ni 353.7127, bei ya uuzaji ni 356.8083. Euro, bei ya ununuzi ni 2775.5032, bei ya uuzaji ni 2803.4892. Tukiangazia upande wa dirham ya United Arab Emirates, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni 622.6857, bei ya uuzaji ni 628.7927. Pound ya British, bei ya ununuzi ni 3126.7864, bei ya uuzaji ni 3158.5162. Kwa upande wa Kenya shilling, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni 20.7907, ikiwa bei ya uuzaji ni 20.9607. Kwacha ya Zambia, bei ya ununuzi ni 107.1194, bei ya uuzaji 108.6862. Kwacha ya Malawi, bei ya ununuzi ni 2.7514. Kwa upande wa bei ya uuzaji kwa siku ya leo ni 2.9614. Dinari ya Kuwait, bei ya ununuzi ni 7563.3325, bei ya uuzaji ni 7621.3211. Mpenzi mtazamaji, leo katika kipindi chetu cha uchambuzi wa fedha tumeangalia dola ya Marekani, yuani ya China, Euro, shilingi ya Kenya, dirham ya United Arab Emirates, pound ya British, kwacha ya Malawi, kwacha ya Zambia na dinari ya Kuwait, ambapo kiwango cha juu cha fedha kwa siku ya leo ni dinari ya Kuwait na kiwango cha chini cha fedha ni kwacha ya Malawi. Na hadi hapa tumefikia mwisho wa uchambuzi wetu wa fedha. Ulikuwa nami Mariam Ramazan, Warha TV.